Moja kwa moja kwenye taarifa za KTN leo michezo, mtazamaji, Kenya itakuwa na ligi mbili za soka zitakazoendeshwa sambamba baada ya jaji kutoa uamuzi kwamba kampuni ya Kenya Premier League iendelee kusimamia ligi kuu nchini. Kenya Premier League na shirikisho la soka nchini FKF walipelekana mahakamani kuhusiana na ni nani haswa ana jukumu la kuendesha ligi kuu nchini. Pia FKF ilidokeza kwamba KPL ilivunja baadhi ya vipengee vya soka nchini kwa kutoheshimu uongozi wa FKF. Jaji Roselyne Aburili katika uamuzi wake alisema kwamba KPL inaweza kuendesha ligi ya soka nchini.
Out of the entire suit for want of jurisdiction of the court to hear the dispute on account of costa clauses of the FIFA and FKF instruments is declined and the suit is sustained.
Jaji huyo amewataka kutafuta suluhu ya malumbano yao nje ya kortini ikiwezekana badala yake kupelekana mahakamani.
The time that has been lost, the clubs are aware about the missed matches, and they're ready to have more matches during the week as we go along. But we'll have to recover the few matches that have been lost.